Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unakotoka. Bana, unafahamu kuelekea mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku mnyama Simba akiwa anaongoza kwa pointi zake 73, huku Young African akiwa na pointi zake 70. Unafahamu shughuli ilivyoweza kuwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ikiweza kuwakutanisha wa vilabu vikubwa hivi viwili hapa Tanzania na bara Afrika. Unafahamu kwamba mchezo huo uliweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku mnyama Simba akishindwa kuweza kutangaza ubingwa wake mbele ya muhasimu wake. Hapa nazungumzia Young African, na mwisho wa siku akaweza kutafuta pointi nyingine ya kwenda kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ingenoga sana kwake yeye kuweza kutangaza ubingwa mbele ya hasimu wake, lakini hasimu wake akaweza kujitutumua ili kuhakikisha hawezi kuvunjiwa heshima mbele ya mtani wake. Sasa kituo kinachofuata ni KMC, mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unapigwa leo hii majira ya saa 1 usiku. Unafahamu ubora wa klabu ya Simba sasa hivi, namna tu ambavyo wamekuwa wakiweza kuforce kutafuta matokeo yao. Ingawa Young African aliweza kushinda, lakini shughuli aliweza kukutana nayo kwa sababu position ilisoma kwamba mnyama Simba alikuwa anamzidi kwa mbali sana Young African. Sasa kuelekea mchezo huu Bwana Haji Sunday Manara, nazungumzia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi, ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo, akiweza kuwahamasisha watu wote wa Tanzania ambao wanashabikia klabu ya Simba kuweza kuwa na imani kwamba klabu yao inakwenda kuchukua ubingwa mbele ya KMC na kuweza kutangaza ubingwa wao hapo. Sasa unafahamu umuhimu wa mchezo huu wa leo, huku Manara akiweza kuambia mashabiki kwamba umuhimu wa mchezo huu wa leo ni kuhakikisha wachezaji wa klabu ya Simba wanahakikisha wanaweza kupata ushindi, kwa sababu ni mchezo ambao ulitakiwa ulikuwa kwamba ni mchezo wa kuweza kuwa wanyongeza tu, yani mchezo ambao ulikuwa ni wa muhimu kuweza kutangaza ubingwa ulikuwa ni mchezo dhidi ya Young African, lakini baada ya kushindikana, huu sasa ndio umekuwa mchezo muhimu kabisa. Kwa hiyo alichokisema Haji Sunday Manara, amewahakikishia mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba wanaenda kutangaza ubingwa tena pale pale kwa Mkapa, ingawa hakutakuwa na lile nyomi kama lililokuwepo Julai 3, hakutakuwepo na ugeni mzito kama wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye aliweza kujitokeza pale kwenye uwanja ule kuweza kushuhudia mtanange wa timu hizi mbili kubwa kwenye ardhi yake kabisa. Hapa nazungumzia Tanzania. Sasa kuelekea mchezo huo, Bwana Haji Sunday Manara pia ameweza kuwaambia wachezaji wa klabu ya Simba kwamba watambue thamani ya mchezo huo kwa sababu ni mchezo muhimu kabisa, na watambue thamani ya Wekundu wa Msimbazi, yani watambue kwamba thamani ya jezi ambao wameweza kuivaa ni jezi kubwa kabisa na jezi yenye heshima, na kusema kwamba wanaenda kuchukua ubingwa tena kwa Mkapa. Ndio kauli ambayo ameweza kuitoa Bwana Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huu kwamba wanaenda kuchukua ubingwa tena pale kwa Mkapa, ikiwa tu ni mwendelezo wa yale matokeo mazuri ambao walikuwa wameweza kuyakosa kwenye wiki hii iliyoisha baada ya kuweza kutunguliwa bao 1 na Young African. Bwana, wewe cha kufanya weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unaionaje hii taarifa? Ni kwamba leo mnyama Simba anachukua ubingwa ama itakuwaje?